Wanaitwa Wakenya.
Kuitia utakufinya.
Finya.
Utakufinya.
Finya.
Kenya.
Unataka nianguke?
Hii ni nchi ambayo iko separate na nchi zingine, yani iko dunia yake peke yake, na hii ndio sababu Wakenya hawapendi watu wanaitwa snitches. They don't like snitches. Kuna Mkenya fulani ambaye alikuwa anahojiwa kuhusiana na vile watu wanaiba stima na aliambiwa hivi.
Kama juzi stima imepiga mtu shock pale, imemuua hapo. Yeye mwingine wakati kulikuwa na rasharasha mvua amekanyaga. Hata mimi hii ni stima ilinifanya hivi kwa mkono yangu, nikunjanishe hivi, hii tu inawekwa hivi naked naked, inapitishwa pitishwa hivi ovyo ovyo.
Asiongee mambo ya stima, aongee mambo ingine. Mambo ya stima achie watu wa stima waongee. Aje kuongea mambo ya stima. Ongea, unataka serikali kupee kazi.
Mimi niko na kazi.
Na mbona unaongea mambo ya mastima hapo?
Unalingana swali yenye unaulizwa.
Kuitia utakufinya.
Finya.
Utakufinya.
Finya.
Tukiachana na hiyo story na ndakufinya, kuna majamaa fulani huku Kenya ambao roli ilianguka, na unajua kama Wakenya tabia yetu ni ya kwamba roli ikianguka lazima tuangalie ndani nini iko ndani, but hao majamaa walikuwa disappointed na kitu ambacho walikipata ndani.
Ah, ni makeki, ni mabumbu sauce.
Kama kawaida ukimaliza kusoma gazeti unaipeleka buchari wafungie nyama, but kuna jamaa wa buchari Kenya ambaye alipitiliza bwana.
Watu wa butchery tunaelewa hizi ndio makaratasi mnatufungianga nazo nyama, lakini hii ya leo hapana. Hii ya leo tumekataa. Hii nayo mmebant.
Na unajua hizi tabia ambazo nimekuonesha na zingine ambazo naenda kukuonesha haziko tu kwa wananchi peke yake, because pia waheshimiwa ni watu wengine tofauti tu.
Madam, unataka nianguke madam? Unataka nianguke? Unataka nianguke? Wachana na mguu yangu. Wachana na mguu yangu. Shame on you. Shame on you. Shame on you, woman. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Langat ako nje. Wengine wako ndani. Shame on you. Shame on you. Women being used. Shame on you. Shame, achana na mguu yangu. Achana na mguu yangu. Nimesema achana na mguu yangu. Achana na mguu yangu. Achana na mguu yangu. Wachana na mimi. Wachana na mimi. Wachana na mimi. Unanibia sasa pia.
Anaitwa Orwoba, that is a senator. Now, huko Kenya pia ukitaka kuona DJ Afro live ama movie live, there is no need uende theater ama sijui uende kwa movie shop z. Unakaa tu kwa matatu na utaona movie live.
Nikiwa na yeye ni kubaya,
Na visanga sio kwa barabara tu peke yake. Pia shule za Kenya ni visanga tupu. Kuna shule fulani ambao wamefungua third term in Kenya, na hii ndio idadi ya wanafunzi ambao wamekuja hiyo shule.
Niko Muramba St. Kizito Muramba Secondary School, si ndio? Yeah, so this is the third term na second day. You can imagine hao ndio wanafunzi wote from form 2 to form 4, si ndio? Hao ni wanafunzi wote. Hebu nione form 2 wako wapi? By show of hands. Form 2, form 3, form 4. Form 4 ni mtu mmoja. Second day na ni third term. So hii ni Muramba Secondary School in Samia Sub County, Busia County.
Na ukiita demu Kenya sleepover, haufai kutoka kwa nyumba tunamwachia nyumba, wewe uende job umwachie kifunguo. Something bad will happen.
Yaani mimi nakuleta kwangu sleepover, unalala vizuri, unalala ukiwa safe, alafu asubuhi nikitoka naona sitakuamsha ile masaa naendanga job. Naacha ulale, wewe ukiamka ile masaa utaamka wewe utaenda kwako. Na kuachia hadi pesa breakfast. We na tamaa zako unachukua TV yangu unaenda nayo. Ndio nilikuwa nimemount hapa hivi guys. Siwadanganyi, ndio hii hadi area imehang hapa hivi. Unabeba TV yangu unaenda nayo. Yaani hujui the struggle nilipitia nikanunua hiyo TV. Wewe umebeba umeenda nayo. But ni sawa.
Na huku Kenya tunajua kuchase that bag, tunajua kutafuta pesa mbaya sana. Mnasema Nigerians wanajua kuscam z, wa Kenya wanajua kurun scam. Mnakumbuka hii video? Huyo mama ambaye anashikwa kwa hiyo video unaweza muhurumia, unaweza muhurumia sana. Lakini do you know that alikuwa almost kuscam wa Kenya more than 1 million Kenya shillings?
Enda. Ambia Wakenya wewe ni nani?
Mimi ni mama yake Chris.
Ya, mama yake Chris ndio mtu mkubwa.
Eh?
Wewe ni mama Chris.
Eh.
Na kwa nini yule anasema ni mtu ni mama Chris?
Ni sister yangu, mimi sikukuwa najiweza.
Ambia Wakenya.
Sikukuwa najiweza, ndio nilichukua mtoto nikapea sister yangu afanye kuishi naye juu sikuwa najiweza.
Kuja uambie sister yako hivyo. Yes, Eric Omondi here. I posted a story about Joyce and her two children, which we saw all on social media. Wanaitwa Chris, yeah? But when I was driving back to Nairobi, kuna watu wamenitumia malink za huyu mtoto akiwa kwa video. Hiyo video ni kuna video yako kwa YouTube. So immediately niliona ni kama kuna story I connect. That's why I came back here kufanya due diligence. So nafika hapa naambiwa huyu mtoto si mtoto wa Joyce. Huyu mtoto ni mtoto wa huyu. Unaitwa nani?
Yeska Ambani Orembe.
Nani huyu ni mtoto wako?
Eh.
I've gotten DCI. Before I came back here, I called the DCI Kileleshwa and I sent an officer here. He's here. Nisaidie na hiyo simu tafadhali. Hii simu iko na pesa ngapi sasa hivi?
Uliniambia mimi siwezi ingia.
Haiwezi ingia. So ni kama 1 million roughly, si ndio? Uliweka pesa ngapi kwa M-Shwari? Uliweka 400, si ndio? Ukaniambia bado kuna 400 imeingia. So it's roughly 900 ama 1 million. Hii simu napea DCI. Hiyo simu nimepea DCI. Kwa hiyo sister.
Eh.
Wewe kwenu ni wapi?
Mimi. Kwetu Mumias.
Unaona, huyu si sister yako.
Kwa hiyo ulituambia ni Kisii asubuhi.
Huyu ni Kisii. Tutaenda sio Kileleshwa, Kitengela police station. Utalala huko.
Mi kwa kusema kweli, mimi nimeona niseme ukweli. Kwa hii video yenye ilikuwa imewekwa, ilikuwa siku ya Sunday, tulikuwa tumeamua tufanye hiyo kitu kwa marafiki wangu watatu. Mmoja akaniambia kwa sababu ya mtoto wake akona shida na wangu pia kwa shida, kwa njia moja au nyingine, nami nikakubali. Lakini tukafanya hiyo video. Hata huyo mwanaume si wangu, tulitafuta mtu alikuwa ni mpita njia, tukamlipa 200 akafanya hiyo video. Sasa
Sasa hizi umepata pesa ngapi kwa simu?
saa hii milioni 1 imeingia kwa simu. Chenye niliongea asubuhi ilikuwa ni uongo. Unajua sababu ya hao marafiki, kwanza huyu wa mtoto, ile pressure, nikaona tu wacha niongee. Eric, mimi naomba msamaha, ndio niko na shida, sikatai. Pia mtoto wangu ndio ni sawa, sikatai, lakini naomba msamaha. Haiko hivyo.
Omba Wakenya msamaha.
Mimi wa Kenya ninawaomba msamaha.
Watu wale wanaitwa sisi kwa sisi.
Na ile kipindi ya timu ya sisi kwa sisi ninawaomba msamaha.
Lakini yote 9 10, napenda sana Wakenya, napenda sana Wakenya. Mimi mwenyewe ni Mkenya by the way, and I like the way Wakenya tuko na unity. We know how to unite bana.